Habari mtazamaji wa Raji Fun TV, natumai uko poa kabisa, na huu ni ule muda mzuri kabisa kwako wewe. Umetulia, umechill, aidha uko nyumbani au uko kazini au uko safarini au labda uko sehemu popote pale ulipokaa, na umeamua kuchukua muda wako na kuendelea kututazama sisi mwanafamilia wako bora kabisa wa Raji Fun TV. Labda tu nikukumbusha kitu kimoja kwamba usisahau kusubscribe channel ya Raji Fun TV ili uendelee kuwa nasi karibu zaidi. Na sisi bila kinyongo, bila ajizi, tunaendelea kukuelimisha, kukuhabarisha na kukujuza yale mawili matatu ambayo yalikuwa bado hayajakufikia kwa wakati zaidi.
Banae, Unanikosha ni ngoma moja ambayo ni matata sana. Yaani ni ngoma ambayo lazima uikute kwa DJ yote ile ambayo anaipiga. Lazima na ukisikiliza kabisa hii ngoma, yani ni ngoma ambayo imeongelea mashairi ambayo ni mazuri zaidi. Yaani mashairi ambayo yanaweza kukuvuta zaidi. Yaani ni ngoma ambayo yani iko vizuri. Labda tu nikwambie kitu kimoja, yaani ukisikia hii ngoma lazima utaitafuta. Unaona, ukisikia hii ngoma DJ anaipiga lazima utajiuliza huyu ni mwanamuziki gani ambaye amepita kwenye hizi news yani, unaona ni mwanamuziki gani ambaye amepita kwenye hii sound yani mzee. Lakini sio mwingine jamaa anaitwa Toto Bendi, lakini si wengi wetu tunajua kabisa anaitwa Marioo. Unaona, usipate tabu sana, jamaa ana ngoma nyingi sana yani, unaona, afu kajizolea umaarufu sana hapo YouTube, ana mamilioni ya wateja yani. Lakini mwisho wa siku kutokana na mamilioni ya watu ambao wanamfuatilia ambao ni mashabiki zake, unaona jamaa ameamua kutoa shukurani zake yani kwa mashabiki, amewashukuru sana na kuahidi bado yupo anaendelea kuwaletea vile vitu ambavyo vile vigongo ambavyo ni vikali zaidi. Na hata hivyo pia amesema kwamba kuna ujio wa kitu kikali ambacho kinakuja baada ya Unanikosha, basi kuna kitu kingine ambacho ni kikubwa zaidi anataka kukileta pia kwa wewe mshabiki wake. Jamaa jina kamili bana anaitwa Omari Ali Mwanga. Jamaa Mwanga Mwanga hii inaonekana jamaa kama mpare hivi yani. Ila sina hakika. Bwana, lakini inaweza ikawa ni hivyo. Bana jamaa ana kipaji yani. Jamaa ni kipaji anacho, alafu ni mtunzi ambaye ni mzuri zaidi. Lakini mbali na kibao cha Unanikosha, Marioo unaweza ukamsikia vizuri kwenye midundo yake mingi sana, yani ngoma zake ambazo ni kama vile Raha, amepiga ngoma fulani inaitwa Haya, unaona amepiga ngoma yake fulani hivi ambayo ni Manyaku, Ifunanya, Inatosha. Unaona? Kwa hiyo jamani yani amejizolea umaarufu sana na ngoma zake ambazo ni hizo yani, unaona. Mimi mwenyewe naielewa sana ile ngoma moja inaitwa Inatosha, yani unaona. Kaongea jamaa amepita sana kwenye ile mistari yani. Labda tu nikukumbushe kitu ambacho ulikuwa hujakijua, au labda nikuambie kitu ambacho ulikuwa hujakijua kabisa kwa kijana wetu ambaye ni Marioo. Marioo bana, kabla ya kuingia kwenye tasnia ya muziki, kabla hajaingia, unaona alipata vikwazo vingi sana yani katika safari yake ya muziki, yani huko alikuwa anaparangana sana yani wakati huo yeye akiwa ni fundi magari, yani maanisha alikuwa ni mtu wa gereji gereji, mtu wa spana spana sana yani, unaona. Lakini mwisho wa siku akaamua yani kuingia kwenye mziki hivyo hivyo yani na mbinde mbinde nini, mwisho wa siku na pilika za hapa na pale, jamaa akaamua kuingia kwenye sana. Lakini pia vile vile jamaa kwa chini chini yani inasemekana kwamba ni mtu ambaye alikuwa anaandika sana mistari. Yani yeye kazi yake ilikuwa ni anaandika, lakini akishaandika alikuwa anawauzia wa jamaa yani zile mbili tatu, yani alikuwa anawauzia anajipatia kipato chake kidogo kidogo. Lakini mwisho wa siku jamaa akaona kwamba huu ni ujinga, kwamba yeye akishaandika aimbe yeye mwenyewe yeye kama yeye, na sio kuandika ampe mtu, yani kumuuzia mtu. Akaona bana hii hailipi sana yani. Kwa hiyo jamaa ameamua yeye kama yeye sasa hivi anatoa ngoma yake, anaandika mwenyewe na anaamua kuzitoa yeye mwenyewe yeye kama yeye, unaona? Kwa sababu jamaa bana, jamaa ni mtunzi mzuri yani, jamaa anapita mno. Alafu pia vile vile nikupe kitu ambacho yani ile chini ya carpet kwamba inasikika kwamba kuna ngoma moja inaitwa Papa ya Gigy Money. Hata ile pia naye jamaa aliandika yani, unaona jamaa aliandika akamwambia bana, hapa hii ngoma nitakiwa upite hivi, nitakiwa upite hivi, kwa sababu alimuona kabisa Gigy Money anajua kuimba yani, alivyomchungulia tu akasema ah, huyu demu nikimpa hii ngoma hii anaweza akapita vizuri yani. Lakini pia vile vile kweli baada ya kumpa alitambaa vizuri yani Gigy Money yani, unaona alitendea haki ile ngoma. Lakini sina hakika hivyo tu yani, jamaa anapambana na jamaa sasa hivi kwa vizuri, jamaa sasa hivi bonge la star, bonge la jamaa, unaona yeye anatoa ngoma hatari sana, anaweza kubibilizana vile yani, unajua tena mambo fulani hivyo yani. Labda tu nikukumbusha tu kitu kimoja yani, usisahau kusubscribe channel ya Raji Fun TV ili uendelee kuwa mwanafamilia bora zaidi, na ili uendelee pia kupata matukio yetu ya hapa na pale, ili uendelee kuwa na sisi karibu. Usisahau kusubscribe, Usisahau kucomment, usisahau kushare, afu pia mwisho wa siku usisahau kulike yani. Unaona, ukifanya hivyo basi mambo yanazidi kuwa mazuri zaidi yani, afu tunaendelea na sisi kukuletea ile au kukuhabariki, ama kukuhabarisha zile ambazo ni nzuri zaidi ambazo bado ulikuwa hujazipata kwa wakati. Niseme tu bye bye.